Mimi nataka niseme hivi kwa sababu hii kitu nimekuwa nikisema kila wakati ya kwamba Ruto ndio anaharibu ODM, na hii nimekuwa nikisema na bado nitarudia. Na mimi nataka niwaambie watu wa ODM, Ruto sio mtu mwenye mnaweza amini. Ruto ni kama sijui niseme nini. Ukiona kama Ruto anakutafuta muwe marafiki, ujue Ruto anakufanyia plani ya kesho. Na ile kitu yenye saa hii Ruto tunajua Ruto amewekwa kwa kona. Na ndio maana Ruto anataka kudanganya ODM, waharibu ODM, alafu mwishowe akuje awatupe. Na tunasema watu wa ODM msimame ngangari. Na upande wa Babu Owino, Babu Owino tutakuwa tukisema iwe mchana, iwe usiku, iwe tukilala, hata tukikula, Babu Owino is the next kingpin ya Luo Nyanza. Na hiyo ninasema bila uoga yeyote. Na mtu yeyote mwenye nini anataka kupinga hiyo. 26 tumeambiwa Babu Owino anaenda Kisumu. Ile siku yenye Babu atakanyaga Kisumu, mimi ninawaambia ule mtu mwenye ana damu jaribu kurusha mawe, kwa sababu King atakuwa amefika, na King akifika atalindwa na kila mtu, kila mtu. Basi nataka nimalize nikisema namna hii bwana, katika bunge hii tuko na security ya kutosha, na mtu yeyote mwenye nini atacheza katika hii bunge utajua ujui, utajua ujui. Hii bunge iko na sera yake, na tukiongea especially president akiongea, bwana unanyamaza, wewe ni nani bwana? Wewe ni nani? Ile siku yenye Babu Owino atafika Kisumu, jaribu kurusha mawe, utajua ujui. King atakuwa amefika.
Sisi tuko jamii zote hapa, ndio katikati. Hakuna jamii yenye haiko hapa. Ni nani mwenye atakuja kuvuruga Sifuna? Na Sifuna hajakuja kusema mimi ni Mkikuyu ama ni Mluhya. Leta agenda yenye mko nayo, yenye tunaona pale kwa TV tuione live live. Na mimi nataka kusema hivi. Serikali ya Susan Kihika, ufanye vizuri, uache mkutano ya kesho iendelee na imalizike. Na ikikosa kumalizika, si unatujua tu. Si hata sisi mkirusha tunarusha. Na mimi nataka kuambia hawa watu wana support two term. Kama wewe unataka support two term, siongoje William Ruto akuja kudanganye hapa. Kama venye alidanganya watu wa Western anatengeneza barabara ya Leroy. Ni wapi hata kiatu moja imeanzia? Atuonyeshe. Ile kitu imeanza ni mchanga kushinda ikipimwa. Mchanga kupinda ikipimwa. Ndio ifike 2027 awaambie alileta matrakta za kukuja kupima mchanga. Lakini si barabara inatengenezwa. William Ruto namchukia sana. Kwanza mimi mkaaji wa Nakuru. Kama Mkikuyu mimi nilikuwa wa kwanza kumpea kura. Kura yangu ilikuwa ya kwanza kupea William Ruto. Si kama watu ambao hawakuchagua William Ruto na wanasema watamrudisha. Mimi ndio nilimweka hapo na mimi ndio namtoa hapo. Kwa sababu the moment kura yangu itatoka kwake atapata wapi? Na wenye wanamsupport wamezoea kuanguka na hawapigangi kura. Wameanguka na baba tamu nne. Watarudi nini? Nini itafanyika warudishe William Ruto? Na nawaambia na hawakikishia, hawa vijana wanaitwa Edwin Sifuna na akina Babu Owino, wakienda ile stadi ya kwetu, my friend, hata itafika saa 6 haitafika, na wahakikishia hivyo. Saa 5 William Ruto ndo ampeleka nyumbani asubuhi na mapema, na hatuogopi kitu yoyote. Na mkitaka kujua William Ruto ameenda nyumbani, hata angalieni mpaka hii uchaguzi ya Emurua Dikirr venye analia. Hii ya mbele ya date 14, hii ya Emurua Dikirr. Angalia siasa venye inaelekea, uone wave. Wave itakwamia kwenye watu wako. Watu wamechoka na William Ruto. Hapa Nakuru kwetu alituahidi anatutengenezea shule ya Susan Kihika Primary School. Iko hapa Kiratina. Si mbali, hapa Kiratina. Imekaa miaka 4 haijaimalizika. Hawa akina Osotsi washikilie. Ni wapi goons? Ujue tunatumia akili. Ni wapi goons kama walipiga senator wa Vihiga? Waliachiliwa na 1 million. Jana niliona kwa news.
Ni wapi goons? Mimi mwananchi wa kawaida naweza toa wapi 1 million? Tunaona direct ni serikali inatumia goons without being told by mtu yote. And the government is the one using goons, si mtu mwingine. Na hapa Nakuru wajaribu watishe kesho. Jaribuni mutishe. Si mnaenda kupangia pale pale Central, pangieni hapo. Wakuje tuone. Tunawaongoja. Na sisi hatuna woga ya kitu yoyote. Na hakuna mtu tunaogopa juu sisi ni wanaume. Chenye wako nacho hata sisi tuko nacho. Na tunataka amani yenye inakuwa Nakuru, isipokuwa shida ndizo mingi hapa Nakuru. Kwa hivyo na tunaombea, tunawaambia hivi. Hata mkikuja mpate shida zote zenye ziko hapa Nakuru, msikuwe na wasiwasi. Ni wale viongozi tulichagua. Tulichagua tukiwa tuliona kama ni malaika, wakakuwa kumbe ni shetani walikuwa tunachagua. Kwa hivyo tunataka kubadilisha hii country. Na Edwin Sifuna kujeni, mtupee ile ajenda tunaona mkitupea kwa TV, ndio tuendelee kuwa support zaidi. Asante.
Sisi kesho tunakaribisha Babu Owino kwa sababu Babu Owino ndio kingpin ya Wajaluo saa hii. Hakuna kingpin ya Wajaluo, mtu asiwadanganye kama si Babu Owino.
Rudia hapo kwa Babu Owino. Rudia.
Babu Owino ndio kingpin ya Wajaluo, ninawaambia leo.
Rudia tena.
Na Babu Owino si maskini ati anataka sijui lazima kuwe gavana.
Rudia tena.
Babu Owino anataka tetee Wajaluo. Ni vile Wajaluo pia hawaoni. Hao watu sijui ni vipofu. Kumbavu nyinyi. Sifuna ni mtu mwenye niliwaambia hata before kwa hii bunge la wananchi. Sifuna Raila, Sifuna ndio Raila. Sifuna ndiye anajua siri yote ya Raila. So Sifuna alisema kwamba zile mkataba zote zenye Raila alikuwa amewacha na William Samoei Ruto hajaweka kidole. Zile mkataba zote zenye Raila aliwacha na William Ruto hakuweka kidole. Wakati aliona Raila Amolo Odinga amekufa hivi, mambo ikageuka. Sasa Gladys Wanga amejua mkebe imetabuka, hakuna pesa, anaanza kulia ng'ong'ong'ong'ong'o. Bure kabisa wewe. Sisi Kenya tunajua hii Kenya ya kwamba Sifuna na Babu Owino kujeni kesho. Na msiogope, tukiwa hapa kama timu bunge la wananchi na tukiwa na president wetu wa bunge la wananchi hapa Nakuru County. Mimi ninakuomba kujeni kesho, tuko na nyinyi. Na tutaogopa na tutabai saa mapema saa kwa kiwanja, sisi ndio tutakuwa hapo. Number 1 tutakuwa hapo. Na nilikuwa nakuomba Mheshimiwa Ndume mahali penye huko wakili, kesho make sure umefika hapa. Kwa sababu wewe ni mwanaume mwenye hata uogopi. So mimi nilikuwa naomba hivi Babu Owino, wewe kama kiongozi wetu wa Wajaluo, nilisikia ukitishiwa watu usikanyage Kisumu. Watu wenye wanatishiwa Babu Owino ati wasikanyage Kisumu, mtu mwenyewe hana mbele wala nyuma. Akitembea hata hujui anaenda wapi. Anaanza kutishia ati Babu Owino tusikanyage. Bwana hujui Babu Owino my friend. Babu Owino si rika yako. Haujui Babu Owino, haujui Sifuna. Wewe ushaiona ni kiongozi mgani mwenye yani tear gas inatupwa na hakuna kulia, ni kufunika na jacket na tunaendelea. Because ametumwa na Raila Amolo Odinga, sasa ndiye amefufuka kwa Sifuna. Raila penye huko ongea na Mungu. Juu mimi najua sasa wewe ni waziri wa ota. Hii maji wacha ibebe watu kabisa. Wacha ibebe kabisa. Ongea na Mungu alinde Sifuna. Ongea na Mungu alinde Babu Owino. Hao ndio watu wenye tunaona saa hii. Kwa sababu hii Kenya mahali tunafikia, hata heri Ruto uuze basi nibebe pesa yangu niende. Tumechoka.
Linda mwananchi, linda mwananchi, linda Kenya, linda Kenya. Basi hiyo ndio slogan yetu, tunataka kulinda mwananchi. Mimi jina langu naitwa Peter Wanjala Palanga. Mimi ni MCA eneo la Olkaria Ward. Na ni vizuri niambie nyinyi muelewe kabisa. Mimi ni life member wa chama cha ODM. Nimechaguliwa kwa chama cha ODM kwa mihula minne, miaka 20 kwa sasa. Chama cha ODM kikianza, sisi ndio tulikuwa wanaharakati, na mpaka wa sasa tumesherehekea miaka 20 ya chama cha ODM. Tumepigana, tumetembea na Baba Raila Amolo Odinga. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, kwa sababu hatutawahi msahau kamwe. Huyo ni kiongozi ambaye ameweka legacy katika nchi hii. Na sisi kama watu walioanza kutembea pamoja na yeye, tunaelewa barabara tuliyotembea, tunaelewa sisi kazi yetu ni kuzungumza masuala yanayojali wananchi. Ndio maana tumejiita Linda Mwananchi. Tumekuwa tunapigania katiba ya Kenya hii, uhuru wa hii Kenya tuko nayo, na hata devolution yote imekuja kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Na hivyo basi watu ambao wamebaki kuendeleza sera hizo, wana ODM wanajielewa, Wanaharakati wanajielewa, wale watu wamebaki kusukuma masuala ya wale waanzilishi wa chama ni Edwin Sifuna na Babu Owino, kita James Orengo. Nani asiyejua Orengo ambaye amepigania hii maneno? Kwa hivyo sisi hao viongozi wetu mahali wamechukua mwelekeo na tumewaona hapo, sisi tuko nyuma yao. Hapa mimi nataka kusema tu mambo mawili nikimalizia. Mimi kwa ruhusa ya Mwenyezi Mungu, kwa kibali cha Mwenyezi Mungu, na hawa viongozi wa Linda Mwananchi wameniruhusu, wameniheshimisha kunipea mandate ya kuandaa mkutano wa kesho. Kwa hivyo nataka kuongea kama chairman wa Linda Mwananchi Nakuru County. Siongei kama mtu ambaye sasa labda anasikia kutoka mbali. Mipango zote ziko sambamba, watu wote wamefika na viongozi wetu wanaendelea kufika. Saa hii ninapofika hapa, nimetoka kwa ofisi ya OCPD na tumeongea na vitengo ya polisi wote na polisi commander wameidhinisha mkutano wa kesho kwamba mkutano upo na wote wameidhinisha wakisema sisi tutalinda amani. Nataka kuambia wananchi wote mlio hapa na wengine, sisi kama wananchi tutafanya sehemu yetu, tutadumisha amani. Mtu yeyote atakayeleta furuku, ndugu zangu, nyinyi bunge la wananchi mnawajua, hakikisha huyo mtu tunamtoa katikati yetu kwa amani, tusiruhusu tuharibu mkutano wetu. Viongozi wetu pia wamekubali, wanafika wakati wowote. Ibada yetu tutaifanya katika Kivumbini PAG. Hapo ndio tutafanya ibada yetu. Tutakuwa na procession kuenda mpaka town. Tukuje wananchi mtembee pamoja na sisi, hatutakimbia na magari, tutatembea kwa mguu hadi kuingia kwa Mazembe. Nataka kuwakaribisha wote. Watu tayari wamefika. Mkienda Mazembe sasa hivi ninavyoongelesha, matipa zina matinga zimeendelea, zimeleta matenti kuhakikisha kwamba mitambo na kila kitu iko shwari. Leo vijana wetu ambao mko hapa Manyatta na wengine, nataka kusema kwamba kuna watu wengine huenda wana mipango ya kuja hata kung'oa tent zetu ambazo zinawekwa. Nataka kusema kwamba sisi tunalala hapo, tunalinda hiyo tent, tunaamkia hapo, tunahakikisha kila kitu iko shwari kwa ajili ya mkutano wa kesho, ama sio? Hivyo siko sawa? La mwisho, tafadhali, iwapo kama wewe unafikiria unaweza kuja kuharibu mkutano wa Nakuru, nakwambia huna nafasi Nakuru, tafutilia kwingine, lakini Nakuru sisi tuko na amani, tutafanya mkutano kwa upendo, tutafanya mkutano kwa amani. Iwapo unafikiria kuja kuhujumu mkutano, tafadhali hauna nafasi, tafutilia kwingine, lakini Nakuru is a cosmopolitan area. Nakuru kuna makabila zote ambazo ziko hapa. Hatutaki kubagua mtu yoyote anayetaka kuja mkutano kwa chama yoyote anavyofikiria kukuja, aje kwa mkutano. Ratiba tu yetu ya mpangilio namalizia. Tuna viongozi wetu wanakuja, wataingia katika ofisi ya ODM asubuhi saa 2. Wafungue ofisi sababu watie ua katika ofisi yetu ya ODM wakiwa ni vigogo wa chama cha ODM. Baada ya hayo tutaproceed mpaka kwa kanisa PAG, then from there tutawaelekeza njia tutakayofuata. Kwa sababu ya mambo mengine tuna njia tatu ama nne ambazo tumeziweka. Kwa hivyo kwa hizo njia tatu, kama unataka kujua tutapita wapi, wewe jipanga asubuhi, kwa sababu kwa ajili ya usalama we have all the divided routes ambazo tutatumia. Out of that tutatumia njia moja itakayotufikisha kwa uwanja. Na wakaribisheni kwa amani, na wakaribisheni kwa upendo. Mimi nayezungumza vile nilivyosema ni chairman wa Linda Mwananchi Nakuru County. Kwa hivyo ninawaambia nikijua both kutoka kwa ofisi inayopanga na sisi hapa mashinani, na nimepata uungwaji mkono na watu wengi sana kama wananchi na watu wengine, ninaweza kuhakikisha kwamba mipango vile zilivyo tuko na amani. Saa 8 hii, saa 9 tunaenda kufanya pia press conference pale kwa uwanja. Ninawakaribisha ni wote muje saa 8 saa 9 tutakuwa kwa uwanja, ndio hata inji na wengine wote wajue mahali huko, wajue kwamba we are really prepared for the sake of the meeting for tomorrow.
Bunge power. Bunge power. Bunge power. Bunge fire. Bunge fire. Thank you very much. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Omosh Poa, patron ya Bunge la Wananchi Nakuru County na National Coordinator Bunge la Wananchi Kenya. Bunge la Wananchi tuko na amani na tuko na upendo. Tunajua kwamba kuna mkutano inafanyika kesho katika mji huu Nakuru West, Mazembe Ground ya team Linda Wananchi. Kama sauti moja ya Bunge la Wananchi tunawakaribisha na mkuje vile mnaweza kuja, kujeni kwa wingi, mjisikie mko nyumbani, security iko sawa. Kupitia sauti ya Bunge la Wananchi mumekaribishwa. Kenya na kila mtu na kila mtu ako na ruhusu kikatiba kufanya kila kitu anaweza fanya kila mahali, bora aifanye kulingana na vile katiba inasema. Kwa hivyo mmekaribishwa, hiyo rally yenu tumesupport na kila kitu itakuwa mzuri. Nataka kupongeza the one and only Mr. Babu Owino.
Babu Owino, jinsi mnavyojua, sisi kama bunge la wananchi, kama kuna ule mtu mwenye amesimama kwa mavuli yetu tangia maandamano hizo zote zimeisha mpaka saizi ni Mheshimiwa Babu Owino. Kama kuna ule mtu mwenye ametoa wenzetu wengi sana wenye wamekuwa wakidhulumiwa na serikali iliyopita na serikali ya saa hii hapo mwanzo ni Mheshimiwa Babu Owino. Kwa hiyo kwa sababu Babu Owino anakuja Nakuru hii, bunge la wananchi sisi tumekukaribisha na ukuje bila woga, ukuje na timu yako yote na ujisikie nyumbani. Babu Owino juzi alitengeneza timu ya wakili 24. Hao wakili watakuwa wakifanya kazi kwa ule mwananchi wa chini bila malipo Kenya hii, ikiwa utakuwa umeshtakiwa na kushukiwa kinyume na vile haki yako inafaa. So Mheshimiwa Babu Owino ni ule mtu mwenye ako na bunge la wananchi at heart. Kwa hivyo Your Excellency the Governor Nairobi 2027 Mheshimiwa Babu Owino, tumekukaribisha Nakuru, kuja na Nakuru na ujisikie uko nyumbani.
Imefika na tunawangoja na tuko tayari kuwakaribisha na tunawaambia tutawawekea security, hakuna shida yoyote na security ishapangwa. So wakikuja wakuje watuambie kenye wako nacho na sisi tutafurahia, maana sisi kama vijana sisi ndio Sifuna na haturudi nyuma, hapo ndio tutakanyaga na ndio tunaenda mbele. Kitu ingine ningependa kusema ya kwamba security iko ya kutosha, polisi wako wa kutosha, na hata sisi raia tena tutaweka security ya kutosha. Kwa hivyo kama unapanga kuharibu hiyo mkutano, jua ya kwamba security iko ya kutosha. Hapa Nakuru tumejipanga na tumejipanga kabisa na mkutano itafanyika. So Sifuna, kama unakuja kesho, kuja ukiwa usiwe na wasiwasi yoyote. Na kitu ingine nikimalizia, ningependa tu kusema ya kwamba bunge ni kitengo cha kuongea ukweli na kukosoa, na penye serikali inasema ukweli tunakubaliana nayo, na penye inafanya ubaya tunaikosoa. So Ruto, mimi nakukosoa kidogo nikimalizia hii mambo ya kupandisha mafuta na 40 alafu una reduce shilingi 3, hiyo hatutakubali kama vijana. So hiyo lazima, hiyo ni vibaya na lazima tukukosoe, maana sisi wabunge tunakosoa mahali penye ubaya iko. So huwezi pandisha mafuta na 40 una reduce na 5 bob. Kwa hivyo kama ni kureduce, reduce na reduce venye ilikuwa, rudisha venye ilikuwa. Sasa sisi kama ukifanya hivyo tutakuwa vizuri na wewe, lakini kama utafanya hivyo, sisi kama bunge tutatake action na tutajua kenye tutafanya next week.
We shall also give them the same opportunity, the same peace, the same space to come and tell us what they have for us. We don't want violence. We don't have mayhem. And we also want to plead with the security apparatus, the police. Let them come and guard and ensure that there is peace. Peace prevails throughout that rally that is planned to take place tomorrow here in Nakuru. As a follower of Babu Owino, because since Baba left, the day Baba left, I told myself that from that day onwards, Babu will be my kingpin. That is my personal opinion. That is my unsolicited opinion. And I know that we are very many people who share that opinion. And to my governor, James Orengo, because Governor James Orengo is my governor back at home and he has my vote. I am welcoming him here. Let him come. Let him guide these upcoming leaders, the likes of Sifuna. Let them continue with the work of fighting for the interest of day-to-day citizen of this country, as Baba was doing during his lifetime in politics. That is what we as Kenyans, we are looking forward to. Because the cost of life is over the roof. The prices of basic commodities have skyrocketed. Yesterday we saw the fuel prices going up by some percentage, and after a short period of time, they were reduced as a scheme to play with our minds. People still think that in this Kenya, they are still foolish people. We want to tell Mr. William Samoei Ruto, we are not fools. We are monitoring what he's doing. There is no way you skyrocket the prices Of fuel by 50 shilling and then you reduce them by 9 shilling? If it is not pure political chicanery and bamboozling, we want to tell him that we are a politically conscious society. We are watching what is happening in this country. And come the elections of 2027, we are going to tell him who we are. We are going to change this country, and we are going to change it for the better of even the coming generation. We are going to continue with the work that Baba started, especially as the Bunge la Wananchi in this country. The Bunge la Wananchi as an institution, as an organization, we stand for accountable leadership. We stand for transparency. We stand for democracy. You don't expect me to come here and start supporting atrocities that the government of the day is inflicting on the common mwananchi. And therefore, and we are not here to joke. We are not here to make content. We as the Gen Zs, because that is the demography to which I belong, I want to plead with all the Gen Zs. Take up votes. Let us register in large numbers. Let us come, let us wake up that day of election. Queue. Be patient in those queues. Cast our votes. Guard those votes. We want to vote largely to the point that even rigging it will be very difficult for William Samoei Ruto. I know he has that connotation, but we are going to vote in large number to make rigging impossible in this country. Because we are changing this country. I'm telling you, this country we are changing in 2027, and we are not here to joke. We are changing it. This leadership that is there must go, and we are saying that it must go. So with those very many remarks, I have no much to say. Mimi, I'm very happy and exhilarated that my principles finally are coming to where I am. We have been selling the agenda here, but now that they are coming, I know that it's going to be very effective and we are not going to have any issue.